Kabla hujakubali kuwa mtume wa Yesu, inabidi umjue Yesu. Bwana asifiwe. Nimesema kabla ya kukubali kutumika, kabla ya kusema nitakwenda, inabidi umjue Yesu. Ndio sababu tumeimba huu wimbo, nataka nimjue Yesu. Na stanza ya mwisho ya 4 ina habari njema sana. Inasemaje mwimbaji? Ninataka nimjue Yesu ili niweze kumtambulisha kwa wengine. Ili niweze kumtambulisha kwa wengine. Bila kumjua Yesu hawezi ukamtambulisha kwa wengine. Sababu moja inayogofya sana kila mshiriki, ukiona una sita sita, hutaki kwenda kumtambulisha Yesu, kuhusishwa, kushirikishwa katika kazi ya utume, haikosi sababu ni kwamba humfahamu Yesu mwenyewe kibinafsi, hujamfahamu. Maana ukimfahamu Yesu tu hivi utawajibika kumtambulisha kwa wengine. Hilo ndilo ambalo linafuata. Kisa cha mama huyu ni mfano wake ambaye tumesikiza habari zake katika wimbo. Alipomfahamu Yesu punde tu hivi, mara moja akakimbia kwenda kujulisha wengine. Kwa hivyo habari za utume zinaanza na kumjua Yesu binafsi, wewe mwenyewe. Kwa hivyo kabla ya Yoshua kukubali utume wa kuongoza wana wa Israeli, Mungu ilimbidi ashuke ajitambulishe kwa Joshua ili amjue anayenena naye, ndipo akubali utume wake. Naomba tusome vile vile katika kitabu cha Yohana sura 16 mstari wa 13 hadi 16. Kuna swali hapo ambalo Yesu aliuliza wanafunzi wake. Basi Yesu alipofika katika eneo la Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, watu husema kwamba mimi mwana wa Adamu ni nani? Swali hilo. Na napenda nikuulize leo jioni, je, unamfahamu Yesu ni nani? Yesu ni nani? Waimbaji wengine wakatunga wimbo na wakaimba hivi, Yesu ni nani jamaa? Yesu. Umewahi kusikiza kakorasi hapo? Alafu wakajibu aje Yesu ni nani kwa huyo mwimbaji? Yesu ni mwalimu, tena ni dereva, anaendesha gari lake ili nifike salama. Sikiza, Yesu ni nani kwako? Unamjua Yesu kibinafsi? Yesu ni nani? Ukimjua Yesu utapata siri ya kumtambulisha kwa wengine. Sikiza kwanza jinsi alivyomfahamu baadaye Yoshua akamfahamu Yesu, akamfahamu Mungu. Kitabu ni Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na mstari wa 4. Maandiko yanashuhudia akisema, na huyu ni Paulo anayezungumzia juu ya yule Mungu Mwenyezi aliyeongea na Yoshua. Na anasema hivi, ndugu, nataka mjue kwamba babu zetu wote walikuwa chini ya ulinzi wa lile wingu, na kwamba wote walivuka salama ile bahari, wakanywa pia kinywaji kile kile cha kiroho, maana walikunywa kutoka ule mwamba wa kiroho uliowafuata. Mwamba huo ulikuwa Kristo mwenyewe. Sasa sikiza, aliyewaongoza wana wa Israeli Aliyemtuma Mose kwenda kuwaokoa akasema, nimesikia kilio cha wana wangu na ninakutuma uende kwa Farao alafu uitishe uhuru wao. Nimesikia kilio na nimekuja mwenyewe na nakutuma kwa sababu nimekusudia kuwaokoa kutoka katika utumwa ili niweze kuwaruhusu waingie nchi ile ambayo niliwaahidia babu zao kule Kanaan, nchi ambayo inatiririka na asali na maziwa. Yule Mungu aliyemwonekania Yoshua katika mlima wa Sinai, katika kichaka kile kilichokuwa kinachomeka lakini hakiungui, yule aliyeongea kwa sauti na Mose, kumbe si mwingine bali ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amina.
Sikiza wana wa Mungu. Mungu yule ambaye aliwezesha bahari ya Shamu kufunguka na akaruhusu barabara iliyo kavu kwa ajili ya wokovu wa wana wa Israeli, hakuwa Mungu mwingine, alikuwa ni Yesu Kristo.
Amina.
Ninataka pia ujue kwamba yule Mungu ambaye aliangamiza adui zao pamoja na kiongozi wao Farao, wana wa Israeli wakavuka salama na wakaanza kumtukuza kwa nyimbo zao, hakuwa Mungu mwingine ila ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amina.
Nataka ujue kwamba yule Mungu ambaye alikuwa anawaongoza Waisraeli akionekana katika wingu mchana na usiku akiwaangazia, yule Mungu ambaye aliwapa maji ya kunywa jangwani, hakuwa Mungu mwingine ila ni Yesu Kristo mwenyewe. Je, unamjua Yesu Kristo? Hili ndilo swali ambalo tunashughulikia leo. Kabla hujakubali utume, ni lazima umfahamu yule anayekutuma. Watu wengi hatumfahamu Mungu ambaye alituumba. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 3 kinatudhihirishia kwamba yule aliyeumba dunia hii kwa siku 6 na yule aliyeanzilisha Sabato kama siku ya ibada katika kitabu cha Mwanzo hakuwa Mungu mwingine ila ni Yesu Kristo.
Amina.
Ni Yesu Kristo. Kwa hivyo aliyekutana na Yoshua siku ile kunena naye ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye tumekuja kumwabudu hapa. Huyu Mungu ndiye aliyejizusha akaja akafanya kikao na Yoshua. Na hapo kuna jambo ambalo inabidi tulifahamu wapendwa, kwamba Yesu kabla hajakutuma ni lazima ufanye kikao naye, ajitambulishe kwako, umfahamu vilivyo na kile ambacho amekutendea. Hicho ndicho kitakachokuwa chanzo cha kukubali kwako kutumika. Kubali kwa kutumika. Mama White anaelezea hivi katika kitabu cha Testimonies Volume 4 kurasa 22, anasema Jesus stood at the head of that vast army, the cloudy column by day and the pillar by fire of fire by night represented their divine leader. Kwa hivyo huyu ni Yesu, si Mungu Baba, si Mungu Roho Mtakatifu. Mungu muumba aliyeumba dunia hii, aliyemuumba Adamu na Hawa ni Yesu Kristo. Mungu ambaye aliongoza Abrahamu, aliyeshuka tena akaongea na Abrahamu ni Yesu Kristo. Mungu wa Biblia ambaye anahusika na wanadamu ni Mungu Mwana, Mungu Yesu Kristo. Ndiye yeye ambaye alishuka hata akafanya kikao pamoja na Yoshua. Sasa Ellen White anasema na yeye akafunuliwa, akaelewa jambo hilo. Yeye ndiye lile wingu, yule Mungu aliyetoa amri 10 katika mlima wa Sinai ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amina.
Yesu Kristo mwenyewe. Maana Mungu asiyeonekana amejifunua kwa wanadamu kupitia kwa Mwana, Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Na yeye ndiye atakayemfunua Mungu usiyemuona na usiyemfahamu kwako, mpaka uelewe na umfahamu jinsi alivyo, ndipo atakapokutuma Utakubali kutumika. During all the wanderings of Israel, Christ in the pillar of cloud and fire was their leader. Katika mzunguko wa miaka 40 yote ile aliyewaongoza wana wa Israeli, Ellen White anasema alikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa huyu Yesu tena alikuja duniani akafanyika kuwa mwanadamu. Siku moja alikuwa tena katika kikao. Kila ambacho nimegundua, kabla Yesu hajakutuma, kwanza kabisa lazima afanye kikao nawe na hakikishe umemfahamu, ndipo sasa akutume uende kumwakilisha. So kisa hiki ambacho tumesoma katika Mathayo 16 mstari wa 13 hadi 16, Yesu akawa na kikao na wanafunzi. Na maandiko yalishuhudia hapa ikisema, basi Yesu alipofika katika eneo la Kaisaria Filipi. Hapa ni wapi? Kaisaria Filipi. Kaisaria Filipi ilikuwa Kaisaria ambayo ilikuwa inaongozwa na Filipi, na Filipo huyu. Huyu ndiye aliyekuwa gavana wa jimbo hilo. Kwa sababu ilikuwa inaitwa Kaisaria ile ya Filipi, ile ya Filipo aliyekuwa gavana. Hiyo Kaisaria ilikuwa mbele ya ziwa la Galilaya. Ukienda Israel, ziwa la Galilaya ndilo mwisho kabisa la taifa Israel. Ukivuka hilo ziwa ukienda juu unaingia nchi ya Syria. Kwa hivyo katika taifa hilo la Syria ndiko ambako kulikuwa na jimbo la Kaisaria Filipi. Ukifanya uchunguzi zaidi katika maandiko utapata kwamba ni karibu kilomita 40 kutoka katika mpaka wa Israeli kuingia katika taifa, katika eneo la watu wa mataifa. Sasa Yesu anafanya nini hapa? Kumbe alikusudia, aliamua kutoka na wanafunzi wake katika eneo la Israel wakaenda katika maeneo hayo ya Kaisaria Filipi ili aweze kuwa na kikao pamoja nao. Awe na kikao pamoja nao. Jinsi ambavyo alikuwa na kikao pamoja na Yoshua katika Agano la Kale, tena Yesu hapa na wanafunzi wake ana kikao rasmi pamoja nao. Na alipokuwa katika kikao hicho alikuwa na swali, na swali lenyewe lilikuwa, watu husema kwamba mimi mwana wa Adamu ni nani? Kwa hivyo yamkini Yesu pia alijitambua kwa Yoshua kwa swali hili. Yoshua, unanifahamu lakini? Unanifahamu lakini? Unafahamu anayenena pamoja nawe? Na wanafunzi wake akawauliza hilo hilo swali. Mstari wa 14 wakamjibu, baadhi husema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine husema ni Eliya, na bado wengine husema labda ni Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawauliza, je, ninyi mnasema mimi ni nani? Sasa sikiza, kabla haujahusika katika kutamka haya maneno, popote na Yesu nitakwenda, Yesu angependa ujibu swali hili. Wewe unanijua mimi? Unanijua mimi ni nani? Naomba unijulishe. Mpaka sasa umenitambua mimi ni nani kwako? Yesu ni nani kwako? Simeon Petro akamjibu, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sikiza, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Alafu akasema, sikiza Petro, haya maneno ambayo umeyasema na ushuhuda huo haujatambulishwa kwako na wanadamu, lakini umetambulishwa kwako na Mungu Baba mwenyewe. Fungu la 17, hivi ndivyo Biblia inavyoshuhudia. Yesu akasema, heri wewe Simioni mwana wa Yona, kwa maana hakuna binadamu yeyote aliyekufunulia jambo hili La Baba aliye mbinguni.